Moja kati ya mwenyeji katika tamasha la TMT Festival tarehe 30 ya mwezi Novemba 2024 ni Moses Mfalanyombo, Trump MC. Mfalanyombo, kaka mkubwa kabisa huyu hapa ana represent Ndumbuli Ifakara, lakini kwa kutambua kwamba Ifakara ipo ndani ya Morogoro, moja kwa moja yeye ni mwenyeji wetu katika tamasha hili la TMT Festival, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki kwa ukaribu sana kuhusiana na tamasha hili. Anaitwa Trump MC. Mambo ni aje kaka mkubwa?
Kama kawa SN aje?
E bana, unyama sana. TMT Festival kwa mara nyingine tena 2024 inafanikiwa kwa upande wa Morogoro. Hii inaashiria nini katika movement zetu sisi wana hip hop?
Hii inaashiria kwamba ushirikiano unazidi kukomaa kwa sababu huu ni mwaka wa 5 unajua tunafanya TMT kwenye mikoa tofauti. Of course kipindi tunaanza wengi walikuwa wanachukulia kwamba hii kitu haitaendelea kwa sababu hili tamasha linafanyika kwa kushirikiana wenyewe kwa wenyewe, yani hatuna sponsor mzee. Kwa hiyo tunachangishana wenyewe kwa wenyewe ili mradi tufanikishe ili tamasha. Kwa hiyo wengi walivyoona tunachangishana ile tunachangishana wakajua hawa watafeli tu mwaka huu. Lakini tunashukuru alhamdulillah, huu ni mwaka wa 5 kwa mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mafanikio kwetu sisi.
Ya, ukiwa kama miongoni mwa wana Morogoro sasa wenyeji wa tukio hili, pengine pia kipi hasa cha kujivunia kuona kwamba TMT inafanyika hapa?
Cha kujivunia zaidi ni ushiriki wa watu wa Morogoro pia, kwa sababu unajua hii movement kila mkoa inachangia. Nyie Mwanza mmechangia, Morogoro wamechangia, Dodoma, Mbeya, wapi. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba movement hii itakuja kuwa na impact kubwa sana. Unaona? Na kwa kufanyika hapa Morogoro, yani hata kama kuna watu walikuwa wamelala basi wanaamka wanaona kumbe hii kitu ni ya kuifuatilia. Kwa hiyo inatufanya sisi wale wengine ambao walikuwa wamesize wawe activated ili hata next time waweze kushiriki pia hata kama haitafanyika Morogoro.
Bana, imekaa kizazi sana, lakini pia Ndumbuli Empire basi na shaka ndio albamu yako ya mwisho.
Yeah.
Yeah, umetuachia Ndumbuli Empire lakini hatujaona ukitizi wala ukionyesha dalili za kuja na albamu kwa mwaka huu. Pengine mikakati ikoje, lakini pia mapokeo ya albamu ya Ndumbuli yalikuwaje pia kwa hadhira yako?
Of course mapokeo mazuri. Mapokeo mazuri, ingawa sikufikiria kwamba atakuwa mazuri sana, lakini nimekuja kuona mapokeo baada ya kutoa albamu ya Ndumbuli Empire ni mazuri zaidi. Kwa mwaka huu tulikuwa tuna mpango wa kutoa albamu ya kundi Ndumbuli Gang, ambaye hiyo hiyo ni Ndumbuli Empire pia, ambaye niko mimi na Mbize. Albamu imeshakamilika, ni vitu vidogo vidogo tu tunatarajia kumalizia ili mwezi Desemba huu tuiachie. Kama tutafeli sana basi Januari au Februari tutaachia albamu ya Ndumbuli Gang au Ndumbuli Empire ambayo itaitwa Ukweli Mtupu, tukiwa mimi na Mbize MC.
Yeah, Ukweli Mtupu, the album coming soon. Lakini pia kutokana na mapokezi mazuri ya Ndumbuli Empire album ya kwako mwenyewe ambayo umerelease mwaka huu, unadhani ni vitu gani hasa ambavyo vimechangia moja kwa moja kuja na impact ya mapokeo mazuri ya hiyo album?
Unajua mimi ngoma zangu nyingi huwa napenda kuandika uhalisia. Mimi hata ukinizingua hapa basi nitatoka nitakaa nitaandika ngoma nitakuelezea kabisa bwana Maushapu kafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo na watu ambao waliokuwepo waliona kweli hiki kitu ni uhalisia. Ngoma zangu nyingi mimi nazungumzia life, nazungumzia maisha tunaishi, vijana, watoto, wazee, maisha ya Kitanzania, kila kitu. Kwa hiyo ile imewavutia watu pia kuona kwamba kama kuna uhalisia kwenye kila ngoma, kuna uhalisia mkubwa ambao mimi nikizungumzia na wakijaribu kurelate na maisha ya mtaani na maisha ya watu wanakuta kile kile. Kwa hiyo baada ya kuachia albamu, kila mmoja alikuwa anahitaji kusikiliza kwenye albamu hiyo kwamba huyu imekuwaje kwaje, amezungumzia nini. Baada ya kusikiliza mtu anaona nimezungumzia yale yale ambayo yeye anayajua, kwa sababu Kwa sababu hata kwenye Ndumbuli EP pia nilizungumzia vitu vingi sana.
Mtaani.
Kwa hiyo mtu yule ambaye alisikiliza Ndumbuli EP lazima apate shauku ya kusikiliza albamu ya Ndumbuli Empire.
Oh yeah.
Yeah, of course.
Oh yeah. Sawa. Hiyo pia imekaa poa, lakini kama Mfalanyombo ni raia pia Mtanzania.
Yeah.
Hivi karibuni kulikuwa kuna kampeni, lakini pia ilikuwa ni haki ya kikatiba kwa wananchi wa Kitanzania kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Pengine ushiriki wako ulikuwaje kama mtunza culture hip hop, lakini pia raia wa Kitanzania, mwanaharakati na mtu ambaye anatambua kwamba ile ni haki yake? Ushiriki wako ulikuwaje na ulipiga kura wapi pia?
Mimi nilijiandikisha Kimara B Temboni kule, kwa sababu ni mkazi wa kule. Lakini siku ya kupiga kura kwa bahati mbaya nilikuwa niko safarini, kwa hiyo sikufanikisha. Lakini naamini wale tu ambao wote tuliandikishwa wamewakilisha fresh.
Sawa sawa. Kwa hiyo haukupiga kura?
Of course sikupiga kura kwa sababu sikuwepo maeneo ya tukio, nilikuwa nje ya mji.
Mwaka huu pia nikupe pole kwa sababu mimi nafuatilia sana, tupo karibu, unaelewa?
Ndio.
Chata Bichwa la Moze, wewe ni mwanangu yani anko kaka mkubwa, si ndio?
Yeah, sana sana. Sana sana.
Nimeona miongoni mwa vitu ambavyo umepata kama pigo. Hii ni pole pia kwenda kwa Lugombo ambaye tunatambua angekuwepo na sisi hapa, lakini amepata msiba, anko wake amefariki, kwa hiyo yupo kule msibani ameshindwa kushiriki.
Yeah. Ameshindwa kushiriki.
Lakini pia mwaka huu wewe kaka yako father alikuwa ni padri Mfalanyombo amefariki. Nilikuwa nikifuatilia mpaka umetoa wimbo pamoja na Mbize ya kumwenzi Father Mfalanyombo.
Brother.
Ni father kwa sababu ni padri, lakini kwako ni brother kwa sababu ni kaka yako.
Yeah, of course.
Ana nafasi gani kwenye maisha yako, tukiacha harakati kwanza za muziki na hip hop, tuje tu kwenye maisha kawaida kama kaka na mdogo mtu, ana nafasi gani hasa mithili ya kutunga mpaka wimbo kwa ajili yake?
Da, se brother wangu bwana ana mchango mkubwa sana, si kidogo, kwa sababu ni bro ambaye kama amenilea, si unajua, of course kama tumekuwa wote, ingawa yeye alikuwa ni mkubwa, lakini mimi ni mdogo wake wa kiume wa mwisho, kwa hiyo alikuwa ananikubali sana. Na katika maisha yangu nakumbuka yeye ndo mtu ambaye aliyokuwa analazimisha sana kwamba kwa level uliofikia sio kuajiliwa, unatakiwa uendelee kusoma. Kumbuka nadhani 2001 ile mimi nafanya kazi ile, kusema hapana babu, achana na mambo ya kazi, nenda kasome tena. Kwa hiyo 2002 mimi nikaingia tena shule
Hiyo ni kwa sababu yake yeye.
kwa sababu yake yeye. Maanake niliajiriwa sehemu nikatakiwa tena nikapata ajira sehemu nyingine Iringa huko Tosamaganga huko. Kuna chuo fulani kinaitwa Cherehani kina
Na unaposema kwamba ulirudi kwa sababu yake yeye, ni kusema kwamba pia alikuwa anatoa support ile ya moja kwa moja kwa kufanikisha jambo hilo la wewe kurudi masomoni.
Support sio yeye peke yake, na kaka zetu wakubwa walikuwa na support, lakini mimi yani kioo changu ilikuwa ni yeye, unajua. Kwa hiyo hata baadaye kumaliza shule maisha yanaendelea hata ya mtaa na nini na nini na nini, bado nilikuwa nakaa naye tunajadiliana, bwana kuna kitu hiki unachofanya sio. Yeye ni mtu ambaye alikuwa yuko very straight kama mimi nilivyo, yani wewe ukinizingua nitakwambia bwana kuna hiki na hiki na hiki unatakiwa ufanye hiki na. Kwa hiyo ndio jinsi alivyokuwepo. Kwa hiyo alinifanya mimi nibadilishe mambo mengi sana, na ndio maana hata katika ile ngoma niliandika, unajua niliandika zaidi ya verse 4, unajua katika ile wimbo ule.
Ya, ukawa unarudia.
Yaani kuna vitu vingi, yani nimeelezea vitu vingi mpaka nikafika nikaona da, hii ngoma sasa hata mtu akisikiliza atashindwa kuelewa. Kwa hiyo ilibidi nibakize tu zile verse 3 basi, kaona inatosha. Ila namuombea Mungu bro, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Najua ina catch feeling, lakini lazima tuzungumze kwa sababu ni mtu ambaye amefanya kitu, na mimi natambua ni bora zaidi kuacha heshima kuliko hata mali. Ukiacha heshima, heshima inaishi zaidi kuliko kitu chochote. Pia unaweza nikasema kwa upande wa binadamu, ni kitu gani special ambacho huwa yani unakikumbuka na unatambua kabisa kwamba hiki ni kwa ajili ya bro Father Mfalanyombo?
Da, vingi sana, vingi sana. Vingi sana. Mimi nimejenga Ifakara, nimejenga Dar es Salaam kwa sababu ya yeye, kwa sababu kila wakati alikuwa anajitahidi tu kuniambia bwana, kama umepata hela fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Hata mara ya mwisho nakumbuka Corona ilivyoingia, kumbuka aliniambia bwana, ile nyumba Ifakara kama vipi, hebu piga fence kubwa kule na nini na nini, matatizo kama corona nini, unapeleka watoto kule wanatulia ndani ya fence. Yani of course ni bro ambaye maendeleo yangu mimi nilikuwa nafanya kupitia idea zake, si kwamba alikuwa anatoa hela ananipa mimi, hapana. Anapoona kwamba huyu mbona naona kama ana hela, so jitahidi ufanye hiki na hiki na hiki na hiki, na nikawa nafanya. Kwa hiyo baada ya kufanya, bwana, mimi tayari kuna kitu nimefanya, anafurahi pia. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana. Of course kuna mablaza wengine bado wanaendelea kunishauri na nini na nini na nini, lakini kwake ni pigo kubwa sana.
Sawa. Hiyo ni kwa upande wa maisha ya kawaida kama kaka na mdogo wake, lakini kwenye upande wa hip hop kama utamaduni wetu ambao kimsingi zaidi umenikutanisha mimi na wewe leo hii, hip hop support yake pia ilikuwaje kukuona yeye ni father, tunatambua ni kiongozi wa dini, lakini wewe kama mdogo wake ni mwana hip hop, mwanaharakati kama hivi na movement zetu, support yake pia ilikuwaje na kipi hasa labda alipokuwa anapenda kukushauri zaidi katika engo ya hip hop?
Naposema kwa upande wa hip hop nilikuwa simshirikishi sana, lakini unajua mnapozaliwa kila mtu baadaye anakuwa na maisha yake tofauti. Yeye alikuwa hana ile hali ya kumuingilia mtu katika maisha yake, lakini naweza nikasema pia kuna muda ana support kwa sababu hawa Kikosi Kazi ile video yao ile ya nadhani si nini ule wimbo unaitwaje nimesahau, wamezungumzia sana kumsifu Mungu na nini. Ile video imefanyika kwenye kanisa ambalo bro ndo alikuwa paroko. Kwa hiyo nilimcheke tu nikamwambia brother, bwana kuna rafiki zangu wana wimbo wa kumsifu Mungu wanahitaji kufanya video, wanaomba tumie eneo hili. Akaruhusu. Kwa hiyo of course kwa kile tu maana naona hata yeye ana support kitu mimi ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo hata kama mimi ningekuwa na ngoma ambayo inahitaji kufanya kule pia angenisupport pia. Kwa hiyo akina Nikimbishi, Stereo, One, Azma Mponda, Songa, naona akina Mansuri, yani ile Kikosi Kazi yote walikuja na nikakutanisha nao, kaongea, wakafanya ngoma pale fresh video na nini, kaondoka. Kwa hiyo of course hata mimi ningemwambia bwana kuna kitu hiki na hiki upande wa hip hop, na mimi angenisupport pia. Ila nikawa simshirikishi sana. Yeye akawa anaona tu dogo anafanya hiki na hiki na hiki.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.